Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mpumbavu anatembea peke yake njiani, anasema hakuna nani?
Kuna Mungu.
Hivi kuna mpumbavu mahali hapa? Fanya kama unajikuna. Yaani unyoshe kama unajikuna. Hamna mpumbavu, kwa sababu nyie mlikuwa huko, sio sasa. Mlikombolewa kwa damu ya Yesu kupitia mwanae wa pekee Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu yake ya thamani akatoa ile jinga jinga, akatoa ule umento, akatoa ile nini sijui nini, akawawekea akili. Lakini sasa shetani naye anataka kutoa ile akili ambayo Mungu amekuwekea aweke ya kwake. Sasa kwa nini tusimuue leo? Nasema kwa nini tusimuue leo? Hiyo akili ambayo ukiugua unasema jamani mimi nasikia kama kufa kufa hivi, kufa, nasikia kama kifo kinanibipa mchungaji, nataka kufa kufa. Hiyo ni akili ambayo mtu wa roho ameingia ndani yako. Unajitabilia wewe mwenyewe kufa, utakufa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu maneno yanafanya nini? Yanaumba. Mungu hakuumba dunia kwa kuanza kuunganisha vitu, bali alitamka, na tufanye mtu kwa mfano wetu, ikawa. Tufanye mnyama, ikawa. Alitamka, kumbe maneno yanaumba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au Mungu alipokuwa anataka kujenga labda bahari, alianza kuchukua
Tofali.
maji kutoka Zuzu analeta kule. Alifanya hivyo? Alitamka bahari ikawa. Akatamka. Mnaelewa? Yaani alitamka kwamba Mama Kimati atawatesa wachawi wa Kikuyu, ikawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio, alitamka kwa neno. Na ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya kwanza 12, kwanza ule mstari wa kwanza mpaka 12 anasema kwamba hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuwa na neno. Haleluya. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ni Mungu. Hapo mwanzo hakuna chochote kilichokuwa kimefanyika pasipokuwa na hilo neno, na hilo neno ni Mungu mwenyewe. Kwa maana kwamba mwanawane, huwezi kutoboa pasipokuwa na Mungu ndani yako. Huwezi kutoboa wala kuweza kurithi ufalme wa Mungu kama hamna Mungu ndani, huwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Biblia inasema kwamba kila goti litapigwa na kila kinywa kitamkiri kwamba Yesu. Chapia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo tujiulize na tupange sisi wenyewe, huyo mtu aliyekuja kutoa akili zetu tumfanyeje? Amesababisha tuishi maisha ya ajabu atie. Sawa Neema? Arema. Amesababisha tumeishi maisha ya ajabu. Yaani tumuue. Bwana Yesu apewe sifa. Twende tukasome kitabu cha Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Yohana kwanza 5:20. Aliyepata naomba asome, nikipata pia nitasoma. Yohana. Anyone? Now. Mstari wa yes.
Neno la Mungu linasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Now.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. 21.
Hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Nasi sote twajua kwamba aliyekuja ni wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Na ametupa akili. Tumetambua. Unajua, ngoja nikwambie, kipindi sisi tuko kule Misri, au kuna mtu yuko Misri bado pale? Wote tuko Kanani, si ndio? Kwenye maziwa na asali. Amina. Kipindi Mungu anamtuma Yesu Kristo mwanae wa pekee, sisi tulikuwa tumegombana na Mungu. Hivi unajua tuligombana na Mungu eh? Sawa. Kwa hiyo Mungu akatupenda sana. Akasema pamoja kwamba watu wamegombana na mimi, but I love them. Lazima nimtumie mwanangu wa pekee aende akawakomboe. Ukigombana na mtu kwa maana kwamba wewe ni mjinga. Sisi tuligombana na Mungu. Mungu akaamua kumtuma mwanae ili aje atupe akili ya kufahamu kwamba tulichokifanya sicho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alipokuja akaondoa Madhaifu yetu tuliyokuwa nayo, akatoa ule ujinga tuliokuwa nayo, akaondoa kila aina madhaifu tuliyokuwa nayo, akatuwekea nini? Akili. Na sio kutuwekea tu akili peke yake, akatukomboa kutoka kule nchi ya Misri, akatupeleka Kanaani kwa kupitia damu yake ya thamani. Na akasema kwamba ili mkitaka kufika kwa baba yangu ni lazima mpitie kwangu, maana mimi ndiye njia, kweli na uzima. Kwa maana kwamba akatufanya na kutuhakikishia kwamba yeye ni Yesu wa kweli na Mungu ambaye amemtuma ni Mungu wa kweli, lakini amekuja kufanya upatanisho kati ya binadamu na Mungu. Swali, nani aliyefanya kipatanisho kati ya binadamu na Mungu? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kumbe hapa mjani safi. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefanya kipatanisho kati ya wewe binadamu na Mungu sio mwingine bali ni Yesu. Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Kwenye maji yeye ni maji ya uzima, kwenye jiwe yeye ni jiwe kula pembeni, kwenye mwamba yeye ni mwamba wa mwamba. Yeye ni supernatural power, mwenye kubadilisha nyekundu kuwa nyeupe, mwenye kubadilisha hiyo bahari watu wakatembea kama nchi kavu. Yuko mahali hapa leo, anaenda kubadilisha akili ya mtu mmoja leo, anaenda kutoa hiyo jinga jinga kichwani, anakuwekea tena akili mpya. Kama ulikuwa unataka kumiliki ghorofa, leo ni siku yako. Usikubali kuonewa na shetani. Kama biashara yako inakuwa inasuasua, leo tunatoa akili ya kinyonge, tunaweka akili ya kishujaa. Maana Mungu hajatupa akili ya uoga, hajatupa akili ya uoga, ametupa ujasiri ndani yetu. Amesema yeye mwenyewe kwamba sijawapa akili ya uoga. Sijawapa uoga. Uoga ni wa kwako wewe. Wengine humu walikuwa ni waoga. Wakisikia tu kichomi mpa baba, kuna sehemu naweza nikapata kiwanja cha kuzika mwili wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ni siri, taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu wetu amesema sijawapa roho ya uoga, nimewapa ujasiri. Kumbe shetani ndo anayetia uoga ndani yetu, ni akili tu. Kwa hiyo ni kitendo cha kusema kwamba tunatoa akili ya kijinga pembeni, tunachukua ya kimungu, tunarudisha. Tunarudisha akili zetu leo kwa jina la Yesu. Tunaenda kurudisha kwa jina la Yesu. Tunarudisha. Unajua jamani, saa zingine mafua tu ni kawaida. Ile ukisikia tu corona. Corona. Kumbe jamani, ni kawaida. Hata kwenye Biblia si mafua si yalikuwepo. Mamixon yupo. Yaani kidogo tu corona, corona. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu yupo kwa ajili ya kutulinda kwa jina la Yesu. Watakufa wasiomjua Mungu, lakini sisi, neno la Mungu linanipa ujasiri. Kwenye kitabu cha Wafilipi 1:21 kinaniambia kwamba lakini sisi kufa kwetu ni faida na kuishi kwetu ni nini? Ni Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Una wasiwasi gani bwana? Una jemedali ndani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Luka 10 na ule mstari wa 19. Tunatoa. Jamani, leo nitafundisha na kuhubiri at the same time. Msishangae. Luka 19. Luka 10:19. Na hiyo mic mbona unaiamisha yamisha? Inatakiwa ikae huko. Mic zipo nyingine jamani.
Neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Na Hey. Chapia Bwana Yesu makofi. Kumbe Mungu ametupa amri juu ya kukanyaga nge na nyoka. Sasa leo aliyetoa akili zetu ni nani? Ni nani huyo?
Shetani.
Je, ana mamlaka ndani yetu?
Hapana.
Amesema nimewapa amri juu ya kukanyaga nge na nini?
Na nyoka.
Wala hakuna chochote, hakuna chochote, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna freemason, hakuna mnafiki, hakuna mbea, hakuna mchawi atakaye kuweza wewe, maana tayari una mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na yoyote yule, hakuna anayekuweza wewe. Unaogopa nini, mwana wa Mungu?
Jimaliza mwenyewe. Bite, bosi wako amekuja? Amekuja au hujui? Alisema narudi lini? Leo. Okay. Tunapiga kitu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametupa akili na uwezo wa kuweza kutawala vitu vyote. Yaani ngoja nikwambie, vyote hivi Mungu ametupa sisi tutawale. Hivi unajua hata simba, wangapi wanajua simba? Yaani simba yuko chini. Wewe subiri. Unapokuwa kanisani naombeni tu watu wote wanakuwa macho. Sasa nitafanya kazi ngapi? Yaani hapa mnanikata wino. Nianze tena moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ametupa mamlaka juu ya vitu vyote. Simba ambaye unamwona anatisha, ambaye ni kingdom kwenye pori, yuko chini yetu. Sijui nani yuko chini yetu, kwa sababu sisi ndo tulitamka awe simba. Si unajua kwamba viumbe vyote tulivipa sisi majina. Mnalijua hilo? Mungu hakufanya hiyo kazi. Hiyo kazi alipewa Adamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ajili ya kutaja. Wewe sura yako ilivyo mbaya utaitwa mbwa. Wewe utaitwa konokono. Sasa hilo jina konokono si alilitoa Adamu naye shujaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utaitwa kasisimizi. Vyote tukataja sisi. Sasa kitu wanasemaga kwamba mbwa ukimjua jina hakufanya nini? Unasema mbwa ukimjua jina hakutishi. Hakusumbui. Sasa leo mbwa shetani unamjua mpaka umempa jina, anakutisha nini? Hebu tabasamu hata kama una mapembe. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kukusumbua kwa sababu wewe ulipewa mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo unatumiwa bundi linaenda linakaa kwa mama mshana pale getini, sasa Mchungaji, leo ni siku yangu ya mwisho, naomba niombee sala ya toba baba. Bila kujua kwamba huyo anakutisha. Wewe ni zaidi ya bundi, wewe ni zaidi ya lipaka jeupe, wewe ni zaidi ya jongoo mweusi, wewe ni komando, umepewa supernatural power. Akikupigia kelele mwambie nisindikize, wewe ni mlinzi wangu na koroma.
Yes.
Ndio, kwa sababu Mungu yuko ndani yako. Ukiumwa kidogo mafuta unasema wewe empisha nile machungwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nashangaa macho. Baba, nilikutana na mzungu mmoja nikamsajilia laini na kifurushi cha juu. Wapi baba? Kule Udom. Mimi baba najua kabisa hii ni corona. Na corona ya sasa hivi. Baba tayari mbaki salama na huduma. Haleluya. Kumbe unamwambia corona kaa pembeni, Yesu yuko pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Maana maneno yako yanaomba. Unamwambia Mungu, wewe uliumba vitu kwa kutamka, nami hiyo corona iko ndani yangu, isinisogelee kwa jina la Yesu. Maana umesema adui zangu utawapa tauni, lakini mimi utanifanya niwe mzima, utaninywesha hiyo damu yako ya thamani, utanisafisha dhambi. Tayari nina kiu, ninaomba ya maji ya uzima yaende akanisafishe. Unadunda uza kunyenyekea, Baba nakufa. Jana Cheusi Mangala kaja nyumbani. Sababu tusishikane mikono, kuna corona. Nikalizumu, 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 kaambia kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Corona, haleluya, ipo ni kweli, lakini hatuiogopi. Kwani unataka ukweli? Si ipo, lakini hatuiogopi. Corona isababisha sisi tusije kanisani? Au corona isababishe tuchanjwe? Si chanjwi, peleka. Unichanje mimi. Ase chanjo kivyako mama. Bwana Yesu apewe sifa. Sijakataza msichanjwe. Ila mimi sichanjwi. Yaani habari ndio hiyo. Wewe mimi nikachanjwa. Kawile, kawile. Ila mimi siletei hivyo vitu.
Nimeshachanjwa. Biblia inaniambia kwamba Mungu, nimekuchora kwenye kiganja cha mikono yangu na nimekupiga muhuri kwenye paji la uso wako. Nina alama ya chapa ya Kristo ndani, inatosha. Sihitaji makando kando Bwana. Sikuja kwa bahati mbaya duniani, nimekuja kwa makusudi. Acha nipige injili ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Unajua unaweza ukaitwa hata mahakamani, jinsi tunavyosimama mpaka yule anayekushtaki unasema, Mheshimiwa Hakimu, naomba achukue ushindi. Kwa sababu nasimama. Haleluya. Sikiliza. Mimi nimeshakuwa na mashtaka matano, lakini sijawahi kushindwa hata hili. Moja wapo hiyo gari yangu. Hapo gari zangu zote zilikuwa zina mashtaka. Hata ile ambayo iko nyumbani ina mashtaka. Bwana Yesu apewe sifa. Naambia ni ukweli. Uzuri wale ambao wanajua, wanajua. Sawa. Ile ya kwanza nilinunua. Mtu akaniuzia, yeye ni mwanajeshi. Maana unajua wanajeshi wanatamba nini? Jeshi anasema. Oje mimi mwenyewe mwanajeshi wa Mungu yani, au sio bwana? Akaniuzia alafu akachukua kadi yangu akaenda kukopea benki. Mwanajeshi huyo. Ndugu, basi naomba si unidai, si unipe kadi. Mimi unajua ni mwanajeshi, nitakupiga. Unadhani? Unipige mimi? Baba naomba kadi. Sikupi, sikupi. Nikasema okay, wewe kazi rahisi tu. Nikaenda pale Makole. Sasa unajua Mungu huyu Bwana ana njia zake na watumishi wake huwa anawalinda. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54:17. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama mtu amepata hapo anaweza akasoma. Lakini kipindi hicho na hapa ubuyu. Ubuyu unaruhusiwa jamani, wenye faida. Haleluya. Ubuyu wa kimungu. Au sio mama Kimbo? Haleluya. Mama Kimbo in the house, chezea wewe. Haleluya.
Amen.
Sasa yule jamaa bwana, ukipata soma, tutakuheshimu. 54:17. Ama tusikize neno la Mungu.
Isaya 54 mstari wa 17. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi,
Hapo hapo. Huu ndio.
urithi wa watumishi, urithi wa watumishi.
Huu ndio. Endelea. Simeisha.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Asema Bwana. Yaani Mungu mwenyewe amesema. Chezea ni Adrian, unalindwa. Nataka tumbadilishe basi kuchukua kiti chake. Wewe sema, yaani unajua vitu vingine ni kusema kwamba nimezunguka huu mlima Bwana vya nini? Vya kutosha. Ndio. Tunafanya Doris, tunafanya kwa mimi nawaambia. Sasa mwana namalizia. Wewe jamaa ni mwanamke. Alikuwa anafanya kazi Makutupora. Sawa, ni mwanajeshi. Sikatai. Ila wote tumeajiriwa serikalini. Yaani kipengele cha kwanza, kwanza unitishi, wote tumeajiriwa nini? Alafu mimi nakuzidi kwa sababu wewe ni mwanangu wa kiroho, wewe ni mtu wa kawaida tu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Sasa bwana anasema mimi nitakupiga maana sijui mimi nina majambazi hapo Dodoma. Akasema okay sawa. Lakini kwa kadi yangu utafanya utanipa. Nikachukua gari yangu nikaenda sasa mpaka kituoni. Naambia ni ukweli, mpaka kwao kwenye kambi Makutupora. Mimi hapa nikaipeleka summons mimi. Nikaingia pale, summons hapa wakaipokea. Unajua sheria serikali nani, jeshi wana sheria. Hawataki ujinga. Walipokuja wakamuonyesha, ambao hiyo kisheria kifungu utajua mwenyewe. Lakini ni jinai tayari. Nadhani unajua mama, hiyo ni jinai. Sawa?
Kitendo cha kuchukua kitu cha mtu ukaenda kukopea na tayari mmeshauziana na wewe ni mtumishi wa jeshi ni jinai. Sasa jinai kwenye mtumishi wa umma inasemaje? Unafukuzwa kazi. Hivi unalielewa? Wakampandisha kwenye karandinga kuanzia Makutupora kilomita 25 mpaka Makole. Mimi natembea tu kama bosi. Unacheza nini? Cheusi Mangara wa Mungu. Sina mashaka. Kaambia wewe nahitaji kadi. Oh, si nini nitakupa, si nikamwambia wewe acha. Mungu akanipa maono, akanionyesha kadi ilipo. Kasema wewe umeenda kukopea. Kuna kampuni fulani inaitwa Vision Fund. Muhindini umekopea hela 1,200,000, uongo? Nataka kadi. Akasema sasa hapa maji yako hapa. Akaomba uhamisho, huyo yuko Mpanda, na kadi nikaipata kwa jina la Yesu. Hayupo tunapozungumza hapa Dodoma, yuko Mpanda. Chezea nini? Haleluya. Kwa sababu ukiwa umetenda haki, Biblia inasema kwamba sijawahi kuona mwenye haki hata siku hii hanidai, sijamdhulumu. Sasa Mungu kwa nini sio upande wangu? Kama sio Mungu kuwa upande wetu, Israeli, na usipambane na mtu kwa nguvu. Pambana katika ulimwengu wa roho, matendo yataonekana tu. Ushindi na maovu. Biblia inasema kwamba matunda na chakula chako na mafanikio yako yapo kwenye ulimi wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiugua unajihisi kufa, kufa. Utakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua mimi nawaambieni ukweli, kama tunaweza kumwombea shetani mtu hapa ambaye amepandwa labda na mapepo na nini, tukasema kwa jina la Yesu toka, huyo shetani akatoka. Tunashindwa kusema kwamba kwa jina la Yesu tuue, akashindwa kufa. Mimi nawaambieni ukweli, pale pale kwa swali kuwa mtu. Sawa. Kama mkikumbuka, Witness ana matukio ya kukumbuka, si alikuwepo kipindi hicho? Kwa kipindi kile kile ambacho nilipelekwa kwa waganga Tanga na Sumbawanga si na nini na nini, nikawaambia kwamba leo kuna mtu atakufa saa 11. Mmekumbuka? Kawile. Bwana Yesu apewe. Kwa sababu alitaka kuniua. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mnakumbuka, lakini mpaka siku nikapigiwa simu na Mama Bonge. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu amesema kwamba ulimi utakao kuhukumu wewe, wewe ndio utakao hukumu. Hivi si mnasoma neno mnaelewa? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ametuwekea nini? Ulinzi. Amesema kwamba nitakujengea ukuta wa boma, na maadui zako atakapokuja hatakuona. Sasa wewe umekuwa uko wazi tu. Sasa kama uko wazi unapigwa na kufa. Mweke Mungu afanyike ulinzi kwenye maisha yako. Badilisha hata watoto wako ambao hawaeleweki wamjue Mungu, ndio silaha Mungu aliyokuwekea. Hivi ngojeni niwaambie kitu cha ukweli. Sawa? Mungu ni wa watu wote. Si ndio? Ametuumba wote. Hata shetani amemuumba Mungu. Si ndio? Na shetani alikuwa malaika aliyehasi. Sasa kama amehasi, kwa maana kwamba hana undugu na nani? Twende vizuri. Ni kweli Mungu amemuumba nani? Shetani. Si ni malaika aliyehasi? Na mnajua kabisa, msiniangushe, aliyemkunguta kule mbinguni shetani ni nani? Malaika Mikaeli, si ndio? Akampandika hapa. Na hapa duniani amekuja shetani kwa ajili ya kutesa watu ambao hawako na Mungu. Hivi mnanielewa? Twende sawa sawa. Kumbe watu wote wanaoonewa ni wale ambao hawako, lakini hao pia ambao hawako na Mungu wana nafasi ya kuwa kwa upande wa Mungu. Ndio. Kwa tuseme kwamba Kiswahili kingine kwamba ni wewe mwenyewe umekubali kuteswa na shetani. Au sio Mama Kibati? Si ndio?
Mkikuta mtu unateswa na magonjwa na vifo vya nini, ni wewe mwenyewe umependa uwe hivyo. Lakini Mungu amesema kwamba nitawapa afya. Biblia inasema kwenye hiyo Marko 16. Anasema kwamba nendeni ulimwenguni mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa atafanya nini? Atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini atahukumiwa. Hata mkipewa vyakula vyenye sumu havitawadhuru. Mtawekea mikono wagonjwa na watafanya nini? Sasa leo kama mtu hataki kuombewa, kinyume cha afya ni nini? Si ni mauti? Si ndio? Kumbe mtu kama hataki kuombewa maana yake kwamba anatengeneza kale kakaburi ka 6 kwa 6. Na sisi au watu walivyo wanafiki wanajidai wanalia. Mama Kimbo, bado chakula jamani, chakula. Wanajidai wanalia, kumbe wanasubiri msosi. Mimi nawaambia Mungu hajatuweka kinyonge kama tunavyofikiria. Mimi nawaambia ukweli. Wewe ni wa thamani. Kitendo Biblia inasema kwamba atakayeliita jina la Bwana ataokoka. Kitendo cha kuliita tu jina la Bwana ataokoka. Lakini leo ukiambiwa njoo kanisani mpaka mchungaji akubembeleze, aanze kukupigia simu. Inapenya hiyo, inamezea hiyo, inaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka Rehema afatwe, dadake andae chakula kitamu kitabu na cabbage iliyopikwa vizuri, tukupake pake mafuta. Tusiwe hivyo wapendwa, tunachelewa. Mwambie mwenzako unachelewa.
Nachelewa.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tusome kitabu cha Ayubu 32 mstari wa 8. Ayubu. Huyu ni komando mwingine. Unamjua komando mmoja anaitwa Ayubu. Kuna mtu amepata ama nisome? 32:8. Na.
Inasoma. Lakini imo roho ndani. Nitarudia. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi za Mwenyezi humpa akili.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu. Kuna roho kwako. Kuna roho ya kwako. Roho ndani ya mwili wako, kuna roho ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema kuna roho na pumzi za Mwenyezi. Mwenyezi nani? Si Mwenyezi Mungu. Humu ndani kuna Mungu ndani yako. Sawa mama? Humu ndani kuna Mungu ndani yako. Ndio maneno yanavyosema. Maana Mungu anasema kwamba mimi nipo karibu zaidi ya vazi. Maana yake yuko wapi? Si uko ndani. Ila ni wewe mwenyewe hujamruhusu avuruge kisukari. Wewe mwenyewe hujamruhusu aweze kuvuruga cheo cha mtu mmoja. Ndio maana nimeambia komando, kama kuna bosi anamsumbua sumbua pale, tunapindua tu, tunaweza hata kumuua hivi. Safi. Kisha anaendelea, tunachukua cheo chake tunasema asante Yesu. Maana Mungu amesema kwamba nitakuagizia mataifa kutoka kusini na mashariki, watakuja kukuhudumia. Sasa kukuhudumia si ni moja wapo ya kuchukua cheo chake? Hivi ngoja nikwambie, kwa mfano bosi wako analipwa milioni 7. Wewe unalipwa 100,000. Lakini Mungu na Mungu naua. Inabidi Mungu akupe akili ya kuelewa nilichomaanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo kazi amesema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Hakuna kitu chochote kilicho juu ya wewe, ndio mtawala. Mfano, wewe unapoona hapa kuna nyumba ngapi? Si ni nyingi? Eh? Sisi kwa nyingi. Wanafikiri wote wameenda kanisani leo. Wote. Tuwashumu basi jana wameenda. Tuseme basi ni Sabato. Wameenda jana wote. Haya basi tuseme sio Sabato, Ijumaa walienda msikitini. Haya leo wamekuja. Si wanasikia?
Yaani hapo hapo anajua hiyo mchungaji anayehubiri inanigusa mimi, lakini sasa nafanyaje? Navumilia tu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema kwamba unapokwenda kwenye nyumba ya mtu fulani, uende uambie, umsalimie kwa heshima, umwambie amani iwe pamoja. Atakapoipokea hiyo, mwambie ubarikiwe. Lakini asipokukaribisha, hata mavumbi yaliyoko kwenye miguu yako yakung'ute. Neno la Mungu linavyosema, tunaishi kwa neno, sio kwa maneno. Maneno Mungu hana maneno, Mungu ana neno moja tu la uzima, kwamba hautokufa bali utaishi, utasimulia matendo yake makuu. Binadamu ndio ana maneno mengi, mara mama Kimati anakufa, mara Tuma leo amefeli, mara Milika tayari kashakuwa kicha, maneno mengi. Lakini Mungu anakuambia wewe hutokufa, utaishi ili uweze kusimulia matendo ya Mungu. Ndio Mungu. Only that kubwa. Sawa. Sawa mama. Lakini nahitaji hekima sana. Lakini una uwezo wa kuweza kumaliza. Yaani wewe unao uwezo. Yaani hapo ulipo sasa hivi unaweza ukaamka ukawa sehemu nyingine na ukashangaa. Sisi tunaelewana? Mimi ninakupenda sana kama hujui. Naanza kukupa sasa. Mimi ninakupenda. Wewe sio unanipenda, mimi nakupenda wewe. Ndio. Maana hata kuja kanisani nakupigiaga mimi simu. Nakupenda sana. Ila una maadui wengi sana nyuma yako. Unafahamu? Unafahamu?
Machache.
Sasa kati yao machache, ni jukumu gani ulilolichukua ili kuweza kuwadhibiti maadui zako? Mchungaji, naogopa hapo kusema tu ananisikia. Ndio shida yetu sisi. Ila nikikuona mama na kuzumu, yani unajua na kuzumu unanisumbua. Yani naona kabisa kuna kitu kinaendelea. Naumia mimi. Kabisa nakwambia mama, nimekufahamu siku chache sana. Tena kwenye harusi yangu ndio nimeanza kufahamu. Lakini mambo mama ni mazito na una maadui nyuma yako wengi. Adui maana yake ni nani? Ni yule mtu ambaye akisikia umepata furaha anaenda kuchukua henke na anakupa. Si ndio ndio? Ambaye akisikia kwamba amepata ajali anasema afadhali. Hivi kwa nini alijafa? Mwenye akili anajua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiwa tayari tutazungumza. Wewe ni mama yangu. Tutazungumza pembeni. Haleluya. Andika faida za kuwa na akili. Jamani. Faida za nini? Hivi kweli kuna hasara za kuwa na akili jamani? Tusaidiane. Akili kwa msamaha, ila kuna hasara kama hujamwomba mtu msamaha. Nawaambieni ukweli, msamaha ni kitendo kidogo tu. Ni herufi ngapi? 6. Si samahani, si ngapi? Nyinyi mtajua sasa. Samahani ni kitu kidogo sana, lakini kina thamani sana kwenye maisha ya mtu. Nini wewe unasinzia? Au leo tena hujalala? Macho mekundu kama umepiga na nichang'aa. Bwana Yesu apewe sifa. Faida za nini? Za kuomba msamaha. Doris, umetangulia mbele, treni linakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Utamtumikia Mungu. Na inakuweka wazi kabisa kujua hapo ulipo ni wapi. Kwa mfano mtumishi wa Mungu Andrea, labda pengine watu walikuwa wanamtabiria wanamwambia, lakini leo nimemweka wazi zaidi, si ndio?
Nimemchana yani. Au sio? Nimemweka wazi na mpaka nikampa njia kuweza kufikia pale. Nikamwambia kama uko tayari tutasaidiana. Sawa? Nimemweka wazi kwa maana kwamba Mungu amenitumia mimi kuweza kutia akili nyingine ndani ya Andrea. Akili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kumtumikia Mungu. Hivyo nakuja naangalia Baraka, nakuja namwangalia Mama Kimati. Anatutazama sisi muda wote. Soma Zaburi 14 na ule mstari wa pili. Anatutazama Mungu. Anaangalia kwamba huyu Milka ametoka Kikuyu au ametoka Mlezi. Anatuangalia. He just looking for us all the time. And he see who is preaching his way. Anatuangalia Mungu muda wote. Sasa kama Mungu anakuangalia, jiulize yule jamaa anayekujaga anaiba anajidai. Ananiona ama hanioni? Hanioni, anaiba. Ama anajidai mjanja, kumbe Mungu anafanya nini? Mungu anawaachaga tu. Anawaachaga tu ili mwisho wa siku waje watubu. Anawaachaga tu, ila Mungu anakuona.
One kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Hem, kila mtu achungulie kitu. Chungulia. Chungulia. Mungu si yuko juu? Angalia pale Doris yuko. Ameenda mlimani au anajidai anaumwa mafua. Na kuya magari ya Ema. Rema yule anaimba kwaya lakini sasa anajidai Mchaga eti anasema anaogopa kuimba. Okay, ngoja niachane naye. Adriani engineer ile alikuwa busy kwa ajili ya matrekta. Tumaini yupo lakini simuelewelewi. Anatuta Injili. Injili. Bwana Yesu apewe sifa. I say nina furaha sana ninapokuwa nalitangaza jina la Kristo. Maana hakuna ujanja au uzuri kama kumtumikia Mungu aliye hai, ambaye unajua kwamba wakikuwazia mabaya, yeye anasimama katikati anasema hautofanikiwa. Wakisema kwamba mimi nakuchimbia shimo ili Adrian aanguke Jumapili, anashangaa wameanguka wao. Yaani huyu Mungu ninampenda. Haleluya. Maana yeye anasema anawaza tofauti na binadamu wanavyowaza.
Amina.
Au sio Jose?
Amina.
Yohana yuko wapi?
Jana niliona naye nikamwambia kesho nakuja. Akasema nakuja. Nikamwambia ila Ijumaa mchungaji kakuulizia. Sema kweli kaniulizia? Sema ndio kakuulizia tu sana. Sema sawa Jumapili mapema nakuja, nashangaa sijamuona.
Wewe ndio mwambie kwamba Mungu anakuchungulia.
Amina.
Mungu anafanya nini?
Chungulia.
Anatuchungulia. Anatuchungulia Mungu. Naombeni jamani, tuheshimu huyu Mungu anayetufanya sisi tuonekane watu kati ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuwachosha sana. Haleluya. Kuwa na akiba ya maarifa katika kuamua jambo lolote. Unakuwa na akiba ya maarifa. Unajua kuna watu wengine wamezaliwa kuweza kutatua migogoro mbalimbali, sawa? Hata kwenye ndoa, kwenye vikao, kwenye seminars, wao unakuta wanaweza kuingia hata jambo lile kubwa kiasi gani. Akiingia tu, unaona akiongea tu kitu kimoja, watu wanasema this man is clever. Huyu mtu ana akili. Huyu amefanya nini? Ana akili, akili yake haijanyang'anywa na shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea, maana tumalize mapema tuweze kutoa hivyo vitu. Na hiyo tutaenda kusoma kwa faida yako Mithali 10:14. Mithali 10:14. Lakini pia mtu mwenye akili humtawala mpumbavu. Hapa naomba tusome. Yaani mtu mwenye akili Unalitawala limbumbumbu. Si alijui. Kazi yako ni kuliburuza tu. Mithali 11:29. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na watu mbumbumbu ni wale ambao hawamjui Mungu. Unajua nawapenda sana. Mithali 11:29. Naomba tusome haraka haraka.
Ataaibishaye nyumba yake mwenyewe
Weka karibu mic hiyo mdomoni. Unakwama wapi?
Inasema ataaibishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Sema mpumbavu. Sema mpumbavu atakuwa mtumwa wangu. Atakuwa mtumwa wangu. Maana mimi nina akili. Sinaelewa? Akili. Acha tuburuze lipumbavu. Umelipata lifumue. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Bwana, ninaomba unionyeshe wapi kwenye bureau de change wanapobadilisha hii dola. Na kaka anaona kabisa hapa imeandika bureau de change. Unachokifanya unamzungusha. Alafu unarudi pale pale, unamwambia okay, shilingi ngapi unanipa? Nakupa dola 5,000. Ingia hapa. Tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Umepata dili lako la dola 5,000, maisha si yanaendelea. Umekuwa wewe komando, yeye amekuwa sister. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio. Umemtaabisha nani? Pumbavu. Kwa sababu una akili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa tunaenda kurudisha.